Saa 6 na dakika 15 hapa Bonn, Ujerumani. Tuingie sasa nchini Tanzania. Mamlaka zinazohusika na mawasiliano zimeufungia mtandao maarufu wa Jamii Afrika maarufu kama Jamii Forums, jukwaa la mtandaoni ambalo linajumuisha usambazaji na mijadala ya habari katika taifa hilo la Afrika Mashariki baada ya tuhuma za jukwaa hilo kuchapisha kile mamlaka inachokiita maudhui yanayokwenda kinyume na mila na tamaduni za Watanzania. Nimezungumza mwenzangu Saumu Njama amezungumza na mkurugenzi mtendaji wa Jamii Afrika Mexence Mello juu ya hatua hiyo na kwanza alitaka kujua inamaanisha nini kwake na kwa mtandao anaousimamia. Tusikilize.
Kufungiwa kwa Jamii Forums ni kuwakosesha wateja wa Tanzania waliokuwa wakitumia huduma ya Jamii Forums platform kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka 20 sasa, haki yao, lakini pia ni kuwanyima haki yao ya kikatiba ambayo imewekwa na ibara ya 18 ya katiba. Haijalishi kwamba tunaweza kutunga sheria nyingine zozote, lakini sheria namba 1 ni katiba. Ni masikitiko kwamba wananchi wateja wetu wa Tanzania wanakosa huduma kwa sababu maamuzi kama haya yametokea.
TCRA inasema kwamba mulikiuka sheria na mukapotosha watu kuhusiana na masuala ya serikali. Wewe tuhuma hizi unazizungumziaje?
Sheria iko wazi na kanuni ziko wazi, kanuni za maudhui mtandaoni. Tuhuma kwa mfano zinazomlenga ndugu Rostam Aziz na masuala ya ununuzi wa mgodi, tuhuma ziko wazi, ukiangalia mitandaoni zinajionyesha. Ni wazi kwamba tuhuma hizi si kwamba zimeanzia kwetu, zimeandikwa na vyombo vya habari vingi, zimeandikwa na wananchi wengi mitandaoni.
Baada ya kufungiwa kwa siku 90 umetoa tamko la kujiuzulu kutoka kwa bodi. Wewe pengine labda hii ulikuwa unalipiza kisasi ama maamuzi haya yamekuja kwa sababu gani?
Hapana, na hata ukiangalia nilisema nimejiuzulu kwa sababu ya ambazo ziko nje ya uwezo wangu, haina uhusiano wowote na masuala ya TCRA na kufungiwa.
Lakini mbona hukuchukua hatua hii kabla ya Jamii Forums kufungwa?
Sasa hizo ni hisia za mtu, anaweza katafakari vyovyote, lakini kwa wanaofahamu hawajaniona kuanzia mwezi Juni hivi. Afya yangu haikuwa salama, nilikuwa naumwa, na hata kwenye mamlaka husika walikuwa na taarifa kwamba mimi naumwa, na baadhi ya vikao vya tume nilishiriki kwa njia ya mtandao. Sasa sikudhani kama ni sahihi kuendelea kuhudumu nikiwa afya yangu si nzuri sana, lakini kwa kuwa vitu vimekumbana wakati mmoja, wengine wanaweza wakaunganisha na tukio la kufungiwa, lakini haina uhusiano wowote na kufungiwa.
Tuzungumzie pengine swala la usalama wako mpaka sasa, tangu tangazo la kufungiwa, wewe labda unajizungumziaje mpaka sasa, uko salama?
Swala si kufungiwa. Hata kabla ya kufungiwa nilikuwa nafuatiliwa na watu na nilitoa taarifa kwa vyombo kwamba kuna watu wananifatafata, kuna magari yananifuata, mengine yanapaki nje ya ofisi yangu, mengine yalikuwa yananifuata mpaka eneo ninalokaa, na kuna watu walikuwa wanapiga simu ambazo kwa kweli wananitishia tishia. Nilitoa taarifa lakini hazikuzingatiwa. Wakati mwingine unayamwachia Mungu. Sisi wengine tumezoea kumwachia Mungu, lakini niseme swala la usalama sidhani kama kuna mtu mwenye garantii hapa Tanzania. Tunaishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Nam ni Mexence Mello, mkurugenzi mtendaji wa Jamii Afrika, akikamilisha mahojiano hayo yaliyofanyiwa na mwenzangu Saumu Njama.